Sifa. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wetu wa Ngiruke TV popote pale ambapo upo unatufuatilia. Karibu sana katika chaneli yetu hii ya Elieza Ngiruke TV, na nikualike kabisa kujifunza neno la Mungu. Na kama ni mara ya kwanza kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya Ngiruke TV, naomba pia nikualike kusubscribe katika alama hiyo nyekundu palipoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele pembeni yake ili uweze kupata mafundisho mbalimbali pindi yanapokuwa yamewekwa. Nikukaribishe sana katika somo la siku ya leo ambalo nimelipa kichwa kinachosema kazi ya damu ya Yesu katika maisha ya mwanadamu anayemwamini Yesu Kristo. Kazi ya damu ya Yesu katika maisha ya mwanadamu anayemwamini Yesu Kristo. Wapendwa, katika maisha yetu tukumbuke kabisa kwamba ipo damu ya Yesu ya ukombozi ambayo ilifanyika kuwa ukombozi kwa ulimwengu mzima. Na sharti damu ya Yesu iweze kufanya kazi, ni lazima uweze kumwamini Yesu Kristo kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwa kufanya hivyo unakuwa tayari umekwisha kupokea hii nguvu na kuweza kupokea hii mamlaka ya damu ya Yesu. Na hii damu ya Yesu si tu kumwagika pale msalabani, bali lile tukio la kumwagika pale msalabani lilikwenda kufungua watu wengi sana, kama vile ambavyo tunakwenda kusoma katika kile kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 19 na ule wa 20, kwamba kazi ya damu ya Yesu ina matokeo makubwa sana pindi yule mtu anapoomba kupitia hii damu ya Yesu. Ina matokeo makubwa katika ulimwengu wa roho, lakini pia na hata ulimwengu wa mwili, pindi ambapo yule mtu husika anakuwa ameomba kupitia hiyo damu. Hebu naomba tusome hii kitabu cha Wakolosai hii sura ya kwanza mstari ule wa 20 mpaka mstari wa 19, samahani, mstari wa 19 mpaka ule wa 20, nasema: kwa kuwa katika yeye Yesu ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Kwamba kupitia damu ya Yesu Kristo ilivyomwagika pale msalabani ili kwenda kutupatanisha au kumpatanisha huyo mtu na kupatanisha vitu vyote na nafsi ya Mungu, kutupatanisha pamoja na yeye. Na ndio maana Mungu alipoona jinsi ambavyo mwanadamu ameshikiliwa sana na dhambi, ndipo anapochukua hatua ya rehema kumhurumia huyu mwanadamu, hata anaamua kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili kupitia damu yake takatifu itakapomwagika pale msalabani, ndipo ambapo ipate kuwakomboa watu mbalimbali kupitia hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tujue kabisa kwamba hii damu ya Yesu Kristo, kupitia damu hii ya Yesu Kristo imeweza kuleta ukombozi kwetu, lakini pia na kutuunganisha na Mungu ambaye sisi kama wanadamu tulikuwa tumeuvunja kabisa uhusiano wetu na Mungu. Lakini kabla ya kuendelea mbele, naomba tuweze kusoma kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 mstari ule wa 9. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 mstari ule wa 9 inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwamba damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani sio tu tukio la kumwagika msalabani, lakini ni tukio kubwa sana lenye jambo kubwa tena la msingi katika ulimwengu wa roho. Ile damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani ilikwenda moja kwa moja kuchukua deni za dhambi zote kwa wanadamu wote wa kila rangi, wa kila kabila, wa kila taifa, kuweza kukombolewa kupitia hii damu ya Yesu Kristo. Ikumbuke mwanzoni au hata sasa tukiangalia, shetani anahangaika sana kutafuta damu itakaweza kumsaidia kupambana na watu wa Mungu. Na ndio maana utaona watu wengi sana walio katika giza, wanaoamini kwa waganga, utakuta anaambiwa wakalete damu, wakalete kuku, au wakalete mbuzi, au wakalete kondoo, au wakalete ng'ombe, ili sasa kupitia damu ya hao wanyama yamkini aweze kufanya tambiko akamweza kumsaidia katika maombi yake. Na mimi nataka nikwambie kwamba damu ya Yesu ni tambiko ambalo linapita matambiko yote. Yaani ni kafara inayopita kafara yote. Na ndio maana ilimpendeza Mungu kutoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, kwamba kwa ile damu yake takatifu, ile damu itakayomwagika msalabani, aweze kujitwalia watu au kuwakomboa watu wa taifa mbalimbali, wa kabila mbalimbali, na kuunganisha pamoja kupitia Yesu Kristo. Kwa maana hiyo damu ya Yesu tangia ilipoweza kumwagika miaka zaidi ya 2000 ile iliyopita, ilipoweza kumwagika ile damu ya Yesu, mpaka sasa ina nguvu na inatenda kazi na wala haijaweza kuexpire. Tofauti na damu ya wanyama ambao unapeleka kwa waganga. Anza kuambia mganga leo leta tena kuku mwingine, au akakwambia leta mbuzi mwingine, au leta mbuzi watatu, lakini bado haiwezi kufanya kazi kukusaidia kama damu ya Yesu ambavyo ingeweza kukusaidia kuweza kutoka mahali fulani kusogea mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kukupa ujasiri ya kupangia patakatifu pa Mungu. Ina nguvu ya kukupa ujasiri ya kuingia patakatifu pa Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Waebrania. Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 19. Waebrania ile sura ya 10 mstari ule wa 19, neno la Mungu linasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu tuna ujasiri wa kuingia patakatifu pa Mungu. Basi baada ya kuweka utangulizi wangu huo, naomba niende moja kwa moja kwenda kuangalia kazi ya kwanza ya damu ya Yesu katika maisha ya mwanadamu anayemwamini Yesu Kristo. Kazi ya damu ya Yesu katika maisha ya mwanadamu anayemwamini Yesu Kristo. Kazi ile ya kwanza, hii damu ya Yesu Kristo katika maisha ya mtu anayemwamini Yesu Kristo ina uwezo wa kutengeneza agano jipya. Ina uwezo wa kutengeneza agano jipya kati ya Mungu na mwanadamu huyo anayemwamini Yesu. Ina uwezo wa kutengeneza agano jipya kati ya Mungu na huyo mwanadamu anayemwamini Yesu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ni agano jipya. Ikumbukwe kabla ya Yesu kuja duniani lilikuwepo agano ambalo Mungu aliweka na wale wana wa Israeli baada ya kuwavusha katika nchi kutoka nchi ya Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Ndipo ambapo kupitia Yesu Kristo Mungu yeye mwenyewe anaamua kutengeneza agano jipya na huyu mwanadamu kupitia mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Agano la kufa kwake Yesu Kristo, agano la damu ya Yesu ambayo inakwenda kumwagika pale msalabani. Kwao nikukumbushe tu kwamba damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani ndiyo agano jipya ambalo hata sasa linakwenda kutenda dhambi, linakwenda linakwenda kufuta dhambi za ulimwengu, linakwenda kufuta dhambi la huyu mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo. Kwamba unapomwamini Yesu Kristo moja kwa moja anafanya agano na wewe, anakwenda kutengeneza kupitia damu yake mahali pale ambapo yamkini kuna maagano mengine ambayo yamkini yalikuwa yamefanyika kwa maisha yako, yamkini yalikuwa yamefanyika kwa maisha ya huyu mwanadamu, lakini damu ya Yesu inapochukua nafasi pale unapomwamini Yesu Kristo kupitia ile damu yake, inakwenda moja kwa moja kufuta yale maagano yote ambayo yamkini yalifanyika kupitia mababu, kupitia roho za miungu ya kiukoo, miungu ya mahali, miungu ya kila aina, yanakwenda kufutwa kupitia damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu inapoingia mahali inakwenda kutengeneza agano jipya baina ya mtu husika anayemwamini Yesu Kristo na Mungu. Mungu akusaidie sana kuweza kumwamini huyu Yesu Kristo, kwa sababu ili damu ya Yesu iwe na nguvu, iwe na mamlaka kwako ya kutenda jambo lolote, sharti uwe muamini Yesu Kristo, ndipo itakapoweza kutenda kazi, na utakapoomba kupitia damu ya Yesu moja kwa moja itakwenda kufanya kazi kwenye maisha yako. Ninaitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke kutoka Mbeya KKKT, Dayosisi ya Konde, jimbo la Mbeya Mashariki, usharika wa Ituha Mbeya mjini. Niwakaribishe sana kwa wewe ambaye ndo mara kwanza unatembelea chaneli yetu ya Elieza Ngiruke TV, basi nikukumbushe kusubscribe hapo palipoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele pembeni yake ili kuweza kupokea masomo yetu mbalimbali kila wakati yanapokuwa yanawekwa. Karibu sana na nikutakie baraka za Mungu, lakini pia usisite kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook Evangelist Elieza Ngiruke, Instagram EV Elieza Ngiruke, TikTok ya EV Elieza Ngiruke, lakini kwa email ya Elieza Ngiruke 174@gmail.com. Tuma jumbe zako hapo, lakini pia usisite kutupigia simu au kututumia SMS hata WhatsApp kupitia namba 0756266422, 0756266422. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kukaribisha kufuatilia masomo yanayoendelea. Tutaendelea na somo hili katika kipengele kinachofuata kuhusiana na kazi ya damu ya Yesu katika maisha ya mtu au mwanadamu anayemwamini Yesu Kristo. Mungu akubariki, nikutakia siku njema. Amen.